Ndugu waandishi wa habari, awali yote mimi nawashukuru sana kwa mwitikio wenu ili tuweze kujumuika hapa tuweze kuzungumza nini azima yetu kama chama cha walimu wa shule za binafsi nchini Tanzania. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Julius Nkwabi Mabula, ni katibu mkuu wa chama hiki. Mtakumbuka kwamba nchi yetu sasa inakabiliwa na janga kubwa, hilo lazima tuliweke wazi. Janga la coronavirus limeikumba dunia nzima na Tanzania ikiwemo. Lakini pia mimi ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada nyingi na za makusudi ambazo inazichukua kwa ajili ya kuwalinda raia wa nchi hii, na mpaka sasa zinaendelea kuchukuliwa licha ya kwamba maambukizi bado yanaendelea kuongezeka, lakini mimi naamini Mungu mwema ya Mungu atatuponya. Sasa kutokana na hiki sasa ambacho tunakizungumzia hapa kwamba athari za janga la corona. Corona iliingia nchini hapa tarehe 16 Machi mwaka huu 2020 kule Arusha, na athari zake kila mtu anaziona. Sasa zimepelekea sekta nyingi kufungwa au kusimamisha kujiendesha, ikiwemo na sekta ya elimu, hasa kwenye sekta ya shule za binafsi. Kwa hiyo kufungwa kwa shule nchini zote kuanzia shule za awali, msingi mpaka sekondari, sisi kama chama tuliamini kwamba kwa mujibu serikali ambavyo ilikuwa imeeleza ilitoa siku 30, lakini baada ya hapo tena hali ya hewa ilizidi kuwa mbaya, serikali ikabidi kutangaza kwamba shule hazitafunguliwa mpaka pale itakapotangaza, kwa kwamba shule zimefungwa kwa muda usiojulikana. Sisi kama chama ni wadau wakubwa sana kwenye elimu ya nchi hii, kwa hiyo lazima ili tulizungumzie kama sehemu ya wadau, lakini pia sisi pia ni wabia wakubwa sana wa waajiri wa shule hizi za binafsi. Lakini kipindi kile hizo siku 30 zinatolewa, kuna baadhi ya waajiri wa shule ambazo za kiserikali walikuwa wameshaanza kuwasitishia walimu mishahara kutokuwalipa, wengine kuwapa barua ambazo zinaenda kusitisha mikataba. Lakini tuliamini kwamba hili ni tatizo la muda, litapita. Baada ya muda fulani itakaa sawa, lakini pia maisha mengine yataendelea. Lakini shida imeendelea kuwa vile vile baada hasa ya kutangazwa kwamba shule hazitafunguliwa kwa muda usiojulikana. Kwa hiyo walimu wetu kwa nchi nzima, kila kona ya nchi wamepiga mayowe mengi sana, wakituomba kwamba sasa sisi hali huku ni mbaya. Sisi kama chombo chenye dhamana na wao ambao tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria, ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira na watu wenye ulemavu, kwa ajili ya kusimamia mambo matatu. Moja, haki za walimu wapo kazini, lakini mbili, maslahi yao wanapokuwa kazini, lakini mengine pia ni usalama wao. Kwa hiyo tukaona sisi ni wajibu wetu, lazima tulizungumzie hili, wala hili halikwepeki. Wapo walimu wengi ambao wamesitishiwa mishahara yao kutolipwa kuanzia mshahara wa mwezi wa 3 na wa mwezi wa 4. Kwa hiyo wengi kule mtaani hawana hatima yao kwamba je, wataishije. Na ushahidi na uzoefu unaonyesha kwamba mtu aliyeajiriwa huwa anaishi kulingana na ajira yake, huwa haendi nje ya ajira yake. Tofauti mtu ambaye anafanya biashara. Wafanya biashara wenyewe yeye anaweza kaishi nje ya budget kwa sababu yeye anapata mapato kwa kila siku, lakini huyu ni mtu ambaye anasubiri mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ukisitisha mshahara wa mtu, ina maana sasa wewe unamtakia kwamba sasa huyu mtu unampa hali ngumu ya maisha yake. Kwa hiyo hali ni mbaya kuliko inavyofikiriwa. Lakini pia changamoto nyingine ya pili ni hiyo mtu kumwandikia barua rasmi, na barua zetu tunazo kwamba hawatalipa mishahara yao, mishahara ya walimu kuanzia mwezi wa 3, wa 4 na kuendelea. Hivyo wanaomba walimu wajibanebane wawezavyo ili kuweza kumudu hali ya maisha. Sasa unakaa unajiuliza kwamba unajibanabana kiaje kwa hali yenyewe jinsi ilivyo hivyo. Lakini changamoto nyingine, hata michango yao halali ya NSSF waajiri hao hawapelekei walimu wao, ambao hata ingeweza kumudu hata kujikimu kwa kipindi hiki haipelekwi. Lakini kuna wengine pia wanawakata mishahara, lakini wanawakata hiyo michango ya NSSF lakini haipelekwi. Bado kuna haja ya kuitaka NSSF, kumtaka mkurugenzi mkuu wa NSSF kuiangalia sekta binafsi kama eneo lake la kazi kwa kukaa serious na sio mradi NSSF ipo kukusanya michango hii shule kwa shule, kwa sababu hii ndio akiba ya wao walimu wanaopata, na hata kama wakija kuzeeka wataishije hawa walimu? Tunaandaa watu wenye maisha magumu baadaye, wakati hii ni haki yao kabisa ya msingi na ya kisheria. Kuna lazima mkurugenzi mkuu wa NSSF tunatoa tamko na yeye alisikia kwamba yani anahitajika kufanya ukaguzi tena wa ukweli kwenda kwa shule, kwa kila shule hadi shule kukusanya haya mapato ya walimu. Na kwa bahati mbaya kabisa kama tumepata taarifa za kuamini kwamba TAPIE kama umoja wa waajiri wametoa maelekezo ya wao binafsi bila chama cha walimu kukishirikisha, kwa sababu sheria iko wazi. Unapofanya maamuzi kama lazima chama cha walimu ukishirikisha kwamba tunataka kufanya 1 2 3, kwa sababu unapoamua kufanya hivi unakiuka matakwa ya sheria kwenye nchi hii. Kwa hiyo wao wametangaza shule zao zote kwamba wasiwalipe walimu mshahara wote wa mwezi wa 4 na kuendelea. Kwa hiyo wanawaacha hivyo hivyo.
Lakini mimi niseme kwamba kwenye nchi hii kwamba umuhimu wa hawa walimu ambao leo hii wanapitia madhila makubwa, hakuna ambaye hajui kabisa kwamba kwenye nchi hii, mimi tangu nazaliwa mpaka nakuwa mpaka leo huwa nasikia shule 10 bora kitaifa, shule bora kitaifa, wanafunzi bora kitaifa wanatoka shule za private. Walimu wanaowafundisha ni walimu hawa hawa private. Kwa kama hawa walimu waliweza kufanya mambo makubwa kule nyuma, leo wanakosaje thamani kiasi hicho? Na hivyo basi hawa ndio watakuwa waathirika wa moja kwa moja wa janga la corona, kwa sababu watakuwa hata hawana hela ya kununua maski, hawana hela ya kununua hata sanitizer, hawana hata hela ya kumudu kabisa hata kukuishi, ikiwemo na chakula. Lakini athari zingine walizozikumba ni kisaikolojia. Wewe hukutegemea, kwa sababu huyu mwalimu hajaomba corona ije kwenye nchi hii, na yeye amekuta kama jinsi waajiri walivyokutwa. Sasa ni kuasili kisaikolojia kutoka kwenye mudi ambao walikuwa nayo kwamba ya kuchapa kazi, kuisaidia nchi hii, kufundisha kwa bidii. Kwa hiyo morali yao itashuka kwamba kumbe sisi pamoja na kazi kwa kumbe sisi hatuna thamani kiasi hiki. Kama tunaweza tukasitisha mishahara, watu wasiongee, wasizungumze, wasitupiganie, tukaangalia tu hivi hivi, kwa lazima mudi itashuka. Kwa kama mudi itashuka, tunaingiza athari hata kama hali ya hewa itakapokuja kukaa sawa, elimu ya nchi yetu itashuka. Coronavirus mpaka leo, waandishi wa habari ambao tunaongea hapa Tanzania, hata miezi miwili haijaisha, ina mwezi mmoja tuna sehemu. Sasa kwa shule ambayo imejiendesha miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 5, ikikusanya ada, ikiwatumia hawa walimu, hiyo akiba imeipeleka wapi? Mimi kama Mabula hapa mimi inaingia akilini eti mwezi mmoja janga la corona eti shule zote nchi nzima zifilisike. Okay, sawa zifilisike. Kwa nini shule za kidini hazijafilisika? Kwa nini shule za CCM hazijafilisika? Kwa nini shule za majeshi zenyewe hazijafilisika? Yaani wanafilisika tu Tapie, Tamosco na wengine wengine. Unafilisikaje ndani ya mwezi mmoja? Tunaomba kwanza hawa waajiri kwanza watueleze kwa kina hapana kwamba hivi nyie zile akiba zimeenda wapi? Okay, pote na mbali sasa. Wale wanafunzi wa private wanalipa ada kubwa sana. Okay, wengine wakasema unajua sisi tunajiendesha kwa kota. Tunategemea source of income ada ya wanafunzi tu. Sasa kwa kota ni 3 months. Sasa kwa shule ambayo imekusanya miezi mitatu ada na hizo zikiwemo, unashindwa kweli kumstiri mwalimu kwenye janga la corona kwa muda wa miezi miwili mitatu. Okay, kwa busara ndogo waajiri wenye akili timamu, unajua umuhimu wa watu, wangewaita kabla hajaanza kulalamika, wakazungumza njia nyingine nzuri ya kwenda bila sisi kusikia malalamiko kama haya. Lakini hawajafanya hivyo.
Ni aibu kubwa sana kwa mwajiri ama mmiliki wa shule aliyeomba usajili na akapatiwa na serikali, lakini akapata tatizo kwa muda wa mwezi mmoja na akaanza kulia. Ni aibu kubwa sana. Niombe serikali iwafuatilie kwa karibu sana hao watu, kwa sababu mtu hajalipa mshahara kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu tunaozungumza, huyo ni mhujumu uchumi. Hao watu wanaokamatwa hujumu uchumi, naomba hao waajiri pia wasiolipa mishahara ni wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine, kama wahujumu uchumi wengine. Huwezi ukaendelea kufanya kazi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Unafanyisha watu kazi, unapata pesa, halafu wewe hutaki kulipa mshahara watu. Wewe ni mhujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuwasisitiza Watanzania kufanya kazi kwa weledi ili waweze kulipa kodi kwa nchi yao. Lakini kuna baadhi ya waajiri ndani ya nchi yetu ambao sisi leo kama chama cha walimu tumeliona hili, hawajalipa mishahara kama katibu mkuu wetu wa chama alivyosema kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana wa kwanza mpaka leo tunaposema, hao wanaachwa wanatembea mitaani wakati ni wahujumu uchumi. Hawa wamekana mabilioni ya pesa ndani ya majumbani kwao, wanafanya biashara zingine ambazo hazieleweki, lakini serikali inawacha tu. Kama wameshindwa kuendesha nchi, kuendesha shule, hizo shule waziache, zibaki serikalini ili kusudi watu wengine waweze kuendesha shughuli kama hizo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.